Mtazamaji, hii leo ripoti yako inaangazia msamiati wa gereji. Je, unaofahamu kiasi gani? Anadadavua mwalimu wetu Frinary Kithinji kutoka kaunti ya Kiambu.
Mpenzi mtazamaji, leo nimeitundika miguu mabegani hadi kunakokarabatiwa magari mbalimbali ili tuweze kuona iwapo wanaofanya kazi kule wanaelewa misamiati inayoendana na kazini kwao. Hebu kaka niambie, mavazi haya ya juu mliovalia ili kuweza kuzuia yaliyo ndani yasichafuke huitwaje kwa Kiswahili sanifu?
Tunaita overall.
Jaribu kaka.
Mi naijua tu kama apron.
Apron,
Hiyo ni apron.
Apron. Semeni, sema bola suti.
Bola suti.
Bwela suti.
Bwela suti.
Overall.
Overall.
Na pia surupwenye, sema surupwenye.
Surupwenye.
Kabisa. Na pia vifaa ambavyo mnatumia kazi huku kuweza kuyakarabati magari. Yaani kwa kimombo tunasema spare parts. Hebu niambie spare parts kwa Kiswahili itwaje?
Spare parts naitwa tools.
Tools. Na wewe kaka?
Spare part. Spare part.
Spare part. Na wewe?
Spare part ni ile kifaa ya kutumia kazini.
Semeni vipuri.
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 Kabisa. Na kipo kifaa ambacho umekishika mkononi hiki. Hebu onyeshe watazamaji. Kifaa hiki chaitwaje kwa Kiswahili?
Inaitwa plus.
Plus. Kwa Kiswahili?
Star.
Sema koleo.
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 Na kipo kingine ambacho kakangu amekishika hapa mkononi. Onyesha watazamaji. Hicho chaitwaje kwa Kiswahili sanifu?
Mimi naijua kama star.
Star.
Tunaijua kama star.
Semeni bisi.
Bisbisi.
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 Aya, hapo vipi? Hapo vipi? Basi tuambia vipi wa Kenya mahali popote walipo?
Kiswahili isifukuzwe.
Kiswahili kifukuzwe?
Kiswahili kisitukuzwe.
Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe. Nikiripotia runinga ipendayo ya NTV, makala ya NTV Mashinani, niite Frinary Kithinji Mwirigi, balozi wa Kiswahili.